E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. She is naturally and beautiful. She is natural and beautiful. Wanakuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz bwana alivikosa kwa siku nyingi ni kupata radha ya kuku wa kienyeji. Kupata radha ya kitu natural, kupata radha ya mtu ambaye hajaenda Uturuki, kupata radha ya kitu fulani hivi safi, unaona bwana. Kwa hiyo amenasa kwa Zuchu kwa sababu radha ya kuku wa kienyeji ni tofauti na radha ya kuku wa Uturuki, kuku wa India, kuku wa South Africa, kuku wa Nigeria, unaona bwana. So pata radha fulani hivi ya safi ambayo haijaingia kwenye hospitali kufanya surgery. Okay, so Zuchu hapa bwana akaweza kuposti picha zake. No. Ilikuwa ni video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Video moja hivi anakuambia hapa without filter wala makeup. Without filter wala makeup. Rangi fulani hivi ya ngozi safi. Sasa hivi naona na mdomo wake unaendelea vizuri, lipsi apakipaki ma lipstick kama ambavyo mwanzo alikuwa anafanya, kwa sababu Zuchu anakuambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni lips zake kutoka vidonda. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anapaka lipstick ili kuweza kuziba vile vidonda na nini, sio tena. Lakini sasa hivi inaonekana anaendelea vizuri kama ambavyo jana aliweza kusema kuwa anaendelea vizuri, lips zake zinaendelea kupona. Unaona bwana, ndio maana sasa hivi watu wanamuona haweki mambo ya lipstick, hafanyiji ni anafurahi kweli kweli, anafurahi kweli kweli. Kadada fulani hivi kazuri ka kienyeji ambako hakana mambo mengi ya kama ambavyo kanaonekana hapo, dada fulani hivi safi. Diamond Platnumz hapo kanasa. Watu wanasema kwamba bwana umempendea nini, lakini watu wanasema kwamba ni vitu vya siri sana ambavyo Diamond Platnumz hawezi kuvizungumza. Kwa nje unaweza kaona Zuchu si kitu, si lolote, lakini kwa ndani Juma Lokole anakuambia kwamba mtoto anajua kung'ata mito, mtoto anajua kucheza na kitanda vizuri, mtoto anajua kupiga soti, mtoto anajua kupiga sarakasi kitandani. Juma Lokole anakuambia kwamba si mzembe kama Tanasha Donna Oketch, kwamba bwana Tanasha hajui kung'ata mito, Tanasha hajui kuruka sarakasi, Tanasha hajui kucheza na kitanda vizuri. Lakini Zuchu mtoto wa Kizanzibari, mapenzi alikozaliwa, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz kamfikisha kula ambako hajawahi kufikishwa. Ni maneno ya Juma Lokole, ni maneno ya watu, maneno ya mashabiki ambao wanaelewa vitu vya kienyeji. Takupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na Zuchu. Huyu hapa akaja akasema, anasema kwamba yeye nakupenda sana kipenzi changu. Anasema kwamba kimapenzi, mwanangu achana na Mondi, mshenzi mshenzi yule. Kapewa sotojo anapakua kimikogo, wakati akina sisi tunaitamani hiyo bahati. Aisee, anasema kwamba au vipi hapo? Yakaja akasema kazi ipo. Kwa sababu kwamba kwani hamtaki niwe shemeji yenu kwa Zuchu jamani? Anasema kwamba mimi nampenda kweli huyu mwanamke, wala siko hapa kumchezea. Ikiwezekana kama ana uwezo kama una uwezo wa kumwambia basi mwambie aweze kukusikia kuwa mimi nampenda kweli kweli. Okay, so huyu hapa anasema achana na Diamond Platnumz, yeye azibe nafasi pale. Huyu akaja akasema superstar wangu kipenzi Zuchu, I love you. Yakaja akasema boss lady Zuchu, kwa sababu kwamba mchumba wangu mimi. Yakaja akasema Zuchu, dunia imepoa bwana, dondosha goma jingine watu waburudike. Kwa sababu kwamba Lioness. Yakaja akasema pia nakupenda walai vile. Kwa sababu kwamba wenye makasiriko watakuwa wamelala. Yakaja akasema she bounce like the baby. Yakaja akasema kwamba kuna mtu anapenda kukopi, anasema ni msanii tu pia, lakini apite na lakini lazima kila staili apite nayo. Anasema kwamba Zuchu you are always unique. Na yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nikiangalia T anavovaa ni anavaa katika style ya Zuchu. Anasema kwamba hasa katika ile white part alivaa kama Zuchu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba lile kolabo na Adekunle Gold ni moto, I love.
Yakaja akasema pia kwamba Zuchu she is on fire. Yakaja akasema Zuchu beautiful unique, kwa sababu kwamba Zuchu wange mie, kwa sababu kwamba asante kwa kutupa burudani since umeanza kuimba tunapata radha ya muziki mzuri wenye utofauti, da Zuchu hongera sana ise. Yakaja akasema kwamba she is dope, baby girl. Yakaja akasema pia kwamba beautiful girl, beautiful all time. Kwa sababu kwamba kubwa, anasema kwamba kubwa, jamani. Okay, huyu hapa ametukana sana ise kwamba bwana Zuchu sijui anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Hawa nadhani hawa ni mashabiki wa Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi ndio aliyeleta gay scandal. Okay, huyu akaja akasema naomba support yenu jamani, kulike, comment pamoja na kutoa maoni. Nafanya vichekesho mimi, bora tucheke. Okay. Yakaja akasema Zuchu chuchu. Yakaja akasema awesome as always. Yakaja akasema incredible woman always minding her own business. Yakaja akasema pia kwamba all time favorite. Yakaja akasema Mama Lukuga. Yakaja akasema pia kwamba can we have a new hit please? Kabla ya mwaka kuisha. Watu wanaomba new hit, naomba wimbo kabla ya mwaka kuisha. Kwa sababu kwamba naona humu kwenye comment watu wanaomtusi Zuchu hawana hata buku. Sasa nawajibu kwa wote, poleni sana na mtasubiri sana. Yaani Zuchu kama maji, usipoyaoga lazima utayanywa au utapikia au utafulia. Tena kaeni kwa kutulia. Unamtusi Zuchu hata picha moja hujaweka, hovya kabisa. Anasema kwamba weka na wewe tukuone walimwengu tena, mumkome mapunga nyie. Anasema kwamba eti wengine wanasema kabisa ananikela anavyong'ang'ania Diamond Platnumz. Sasa ulitaka akung'ang'anie wewe au babako, pumbavu kabisa. Tena huyo Zuchu naona moyo wake kama wangu tu, using'oke hadi wapasuke mbwa hawa, shanzi kabisa.